Haya, asanteni sana kwa hayo machache mengi ambayo mmeyasema, nimeyasikia. Ni kweli hampangwingwi, lakini je, tujiulize, mbona tunapangwa kila baada ya miaka 5? Hilo ni jambo nataka wewe ulitatue, si kweli? Mara nyingi sana sisi, mimi nitasema kwa misemo, nafikiri mtaisikia tu, siku nyingine mtanikumbuka. Mara nyingi sisi binadamu tumepatiwa hekima na Mwenyezi Mungu ya kuchagua kizuri na kuchagua kibaya. Na mara nyingi twauliza huyu Mwenyezi Mungu, je, pia wabaya upendwa ama sio? Ama sio? Unajua, nitaongea hivyo kwa shauri pia mimi hufunza chuo kikuu. Nitawafunza kidogo tu nikiomba kura ama namna gani, ndio mnijue mimi ni nani. Lakini ukichambua ni kwamba sisi huyo Mwenyezi Mungu anataka mazuri. Mwenyezi Mungu ni wa mazuri. Ndio maana kwa Kiislamu kuna mazuri tu. Sisi kuna mazuri mengi ya Mwenyezi Mungu. Sifa zake ni za mazuri, sio mabaya. Lakini sisi binadamu tuna mazuri ndani yetu na mabaya. Wanielewa sasa? Sasa ni hivi, tunapomchagua huyu mtu ambaye akishachukua tikiti ile amekwenda bungeni, aangalii nyuma ni nani aliniweka katika hii kiti. Hizo fikira yeye ana. Umenielewa? Lakini je, Bilali ana hizi fikira? Ndio ana fikira hizo, lakini cha kusangaza ni kwamba Bilali, huenda Bilali asichaguliwe huyu mchujo wa tarehe 4. Kwa nini? Ni kwa shauri pia Mwenyezi Mungu tunaambiwa ya kwamba yeye qualities zake Mwenyezi Mungu, yeye ni hodari, si kweli? Yeye anashinda kila kitu. Lakini binadamu bana ni mambo bad, tunawaita hivyo sisi kwa kimombo. Wana uzuri na ubaya, wanaua bila kujua. Wanielewa? Wewe wampigia kura Bilali ambaye ana roho chafu, lakini ameificha, anaongea vizuri, mdomo mzuri, lakini siku ile mtamchagua amegura, hata umuoni. Sasa anaanza kupandisha mpaka vioo, na ukimpigia simu anakuambia wa wapi fulani, mimi siko huko, ngoja mpaka miaka 5. Ole wenyu nyinyi ya kwamba mlipatiwa miaka mingapi? Miwili, mkamjua. Sasa je, ingekuwa miaka 5 mungelilia wapi? Si chooni basi ama vipi? Sasa kuna mambo mawili katika binadamu. Ya kwanza, binadamu ana quality sio zile za Mwenyezi Mungu, ana qualities mbili ndani yake, katika nafsi zake ana qualities za uzuri na ubaya. Ndio maana saa zingine yeye huua mtu, na ndio maana saa zingine yeye husamea mtu. Sasa hii mbaya imeingia mpaka kupiga kura. Mpaka kupiga kura kuna hii qualities mbaya. Wewe wamjua ya kwamba huyu bwana hatamsaidia mtu, lakini wamtilia. Kwa nini umemtilia? Ulipatiwa shilingi 100. Wanielewa sasa? Kwa nini wamtilia? Ulipatiwa shilingi ngapi? 100 tu, ikambadilisha mtu yule Zainabu pale, Zainabu pale yu mgonjwa, apigiwa simu na jamaa fulani fulani, ana namba ya mheshimiwa. Alo mheshimiwa, mheshimiwa tafadhali sema neno moja tu hapa hospitalini, huyu afanyiwe operation atapona. Anakata simu. Nani? Mheshimiwa. Sasa je, nani ameua? Mheshimiwa hajaua, yeye yuko katika baadhi ya wale walioua.
Yule aliyemchagua wote waliua, waliua mtu.
Ile 100.
Ndio maana saa zingine wewe unaulizwa, je, wewe ushawaiua mtu? Mimi bado bana. Lakini umeua bila kujua. Sasa ndio nasema saa zingine mtapangwa. Hapo tumeelewana? Wewe usipotoka kwenda kupiga kura utapangwa.